Tumekubaliana ya kwamba madawa imekuwa ikisumbua wananchi hospitalini. Wananchi wanaenda hospitali, mwisho wanaambiwa hakuna dawa. Si ni kweli? Sasa tumekubaliana na counties. KEMSA sasa imetoka refill rate ya 48%. This month imefika 68%. Mimi nataka nimewaambia kufika December refill rate, yani kupatikana kwa madawa katika hospitali hii lazima iwe imefika 98%, ili mwananchi akikuja hapa ataona daktari, apimwe, apatiwe madawa akiwa amemaliza. Jameni, watu wa Butere, tunaelewana? Na sio Kakamega peke yake, Kenya mzima. So I have already instructed KEMSA that we must move the refill rate in our hospitals so that we can get rid of the constant and perennial challenge of having no medical commodities or medicine in our hospitals. We are now moving the refill rate from 48%, we are at 68%, we want to get it to 95% by December, so that mwananchi akienda hospitali aonane na daktari, apimwe, lakini pia apatiwe madawa. Tumekubaliana jameni?
Mimi ni mmojawapo ambaye umeniingiza katika broad-based government kupitia kwa Raila Amolo Odinga. Na mimi nimekuwa naibu wa Raila Amolo Odinga miaka hii yote, miaka 13 nimekuwa deputy wa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Raila ameenda, na ninataka nikushukuru sana wewe, ile mazishi ulipeana kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye yeye alikuwa kiongozi wangu wa chama na wewe ukiwa kiongozi wangu wa nchi. Sasa mimi niko na wewe 100%. Sawa sawa. Na mimi nataka nichukue nafasi hii, nitumie nafasi hii kuleta watu wangu wote ambao wamekuwa na mimi miaka hii yote, ambao wamekuwa na Raila Amolo Odinga, wote pamoja wawe na wewe katika broad-based government. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Shangilie kwa makofi Mheshimiwa Rais.
This facility to you in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
They need to write to the Council of Governors. So I come from the Minister of Health, so I understand Minister of Health.
Yes. To treat people, to offer the service. Yeah.
Hakuna sehemu ya Kenya inabaguliwa, hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na ndio sababu hiyo mnaona tumeungana jameni, tuweze kusukuma maendeleo kila sehemu ya Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nikiwa kwa mapenzi ya Mungu kiongozi wa taifa letu la Kenya, ya kwamba ile ubaguzi ya zamani, ile chuki za zamani, ile ukabila imeturudisha nyuma miaka nyingi. Tumesema hiyo ukabila tunafungia katika kaburi la sahau, tunaungana, tunashirikiana. Hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa tena. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo eti kwa sababu walipiga kura hivi ama walipiga kura vile. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Butere, jameni, mkubali tuungane, tushirikiane. Ndio ile kazi ya muhimu ambayo mnatuuliza ya kujenga barabara, ya kuunganisha stima, ya kuweka madawa katika mahospitali yetu na kushughulika na mambo ya kutengeneza utajiri katika taifa letu, tuweze kufanya tukiwa pamoja. Nyinyi mliniuliza ya kwamba hii Kakamega bado iko giza kubwa sana, hamuna stima ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba kwa sababu Kakamega ilibaki nyuma kidogo, Lazima tukaze kamba zaidi katika Kakamega County. Na sababu hiyo ndio tumetoa pesa, na hawa wabunge wanajua, shilingi bilioni 2.2 kuunganisha manyumba 34,000 mpya hapa Kakamega County. Kakamega hoye! Serikali ya kitaifa na serikali ya county kupitia ile program ya National Equipment Program tutaweka hapa equipment ya milioni 150. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Kwa sababu matibabu ni mambo matatu. Matibabu namba 1 ni kuwe na hospitali na kuwe na equipment. Matibabu jambo la pili ni kuwa na madaktari. Matibabu jambo la tatu kuwe na madawa. Si ni kweli jameni? So I want to say to the people of Butere and Kakamega, congratulations for what I see here. Ile matatizo ya afya ambayo bado inasumbua wananchi wa taifa letu la Kenya, njia ya kutatua ni kuhakikisha kuna ushirikiano kati ya viongozi kutoka MCA mpaka mimi kule juu. Sote tuungane kwa manufaa ya kufanyia kazi wananchi wa taifa letu la Kenya. Hakuna vile tunaweza kusalisha uchumi, hakuna vile wakulima wanapeleka mazao yao sokoni kama barabara ni mbaya. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo tumetoa pesa ya serikali for this year 2.5 billion shillings kutengeneza mabarabara kilomita 295 Kakamega County. Na hiyo mpango itaendelea every year. Mimi najua ya kwamba mahitaji ya Kakamega ya barabara ni nyingi kuliko ile pesa tumeweka. Na sio Kakamega peke yake, Kenya mzima. Ndio sababu nimependekeza ya kwamba serikali pamoja na bunge tutaketi chini tutengeneze National Infrastructure Fund, mahali tutatafuta pesa 1.5 trillion tuweze kutengeneza mabarabara ya kutosha kila sehemu ya Kenya, kwa sababu hapa kwenu bado mnatuuliza mabarabara. Ni kweli ama si kweli? Mzee wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Si tulimpoteza huyo mzee? Na wakati tulikubaliana na yeye, mimi niliketi chini na yeye, mimi nikamuuliza kwa heshima tuunganishe taifa letu la Kenya, na huyo mzee alikubali, na ndio sababu hiyo tukatengeneza serikali ya broad based ya kuhakikisha hakuna sehemu ya Kenya inabaguliwa, hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na ndio sababu hiyo mnaona tumeungana jameni, tuweze kusukuma maendeleo kila sehemu ya Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nikiwa kwa mapenzi ya Mungu kiongozi wa taifa letu la Kenya, ya kwamba ile ubaguzi ya zamani, ile chuki za zamani, ile ukabila imeturudisha nyuma miaka nyingi. Tumesema hiyo ukabila tunafungia katika kaburi la sahau, tunaungana, tunashirikiana, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa tena.
Serikali hii ya William ujue iliundwa na Waluhya. Wakiunda, Musalia Mudavadi alikuwako, Moses Wetangula alikuwako. Mawe mawili makubwa ya Waluhya. Sasa sisi tukawajoin, tumewajoin. Iko opposition katika Kakamega? Hakuna. Kutakuwa na opposition hapa?
Hospitali mzuri, KMTC, affordable housing, na tuko na shule kubwa kubwa. Sasa nyinyi ndugu zetu wa hapa na Western Region yote, lazima tuonyeshe umoja wetu, msimame nyuma ya viongozi wetu, sisi zote tusukume gurudumu ya kuleta amani Kenya, ya kusaidia rais aendelee na kazi ya kubadilisha nchi yetu. Naona tuna vijana wengi sana. IEBC imefungua kuandikisha wapiga kura. Tunawaomba vijana, kama mnapenda rais na mnasema William Ruto two term, lazima uwe na silaha ya kumpatia hiyo two term. Kila mmoja wetu.
Kipande aende ajiandikishe. Heshima umepatia ndugu yetu Raila Amolo Odinga kwa kumpatia state funeral, imesaidia vikubwa kuunganisha wafuasi wake region hii na wafuasi wetu wa Kenya Kwanza. Sasa tunatembea kama kitu kimoja, mundu kumundu. Mrio muno.
Mheshimiwa Ruto alifanya matanga ya baba ikakuwa mzuri, na baba alikuwa ametuonyesha tufanye na yeye kazi. Sasa mimi ni jeshi ya William Samoei.
Niulize, ikiwa uko kwa bahari, kwa ocean, bara la Hindi, na uko kwa manuari ama meli, na mawimbi yametanda, utashuka meli ama manuari uende kwa mtongwe ama kwa boti, ama utabaki kwa meli? Utabaki wapi? Utabaki wapi? Sasa serikali ya broad based, serikali ya broad based ambayo imeongozwa na Ruto na mzee wetu Raila walikuja na sisi wote tuko hapo. Hiyo ndio meli. Hakuna mambo ya watu kutuambia tutoke kwa meli tuende kwa manuari ama kwa canoe. You cannot disembark from a ship in turbulent waters and jump into a canoe and think you will be safe. You are safe in the ship and you must sail together.